Wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilala, Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa Kaimu DC wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilala, waheshimiwa mawaziri, wabunge, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa watendaji, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, nichukue fursa hii adhimu kuwashukuru sana. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa nafasi hii ambayo mchana huu wa leo ameona mimi nafaa kuwa kwenye nafasi hii kwa maana ya kuwatumikia waheshimiwa madiwani na wananchi wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilala. Lakini pili, niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi kuu ya taifa, mkoa, lakini kubwa zaidi viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala wakiongozwa na mwenyekiti wetu Baa Chuma na katibu jemedari ndugu yangu Idi Mkoa. Lakini niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa maamuzi sahihi mlioyafanya kwa kuona mimi kijana wenu nafaa na kuwa msaidizi wa mstahiki meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilala. Naamini kura ni imani, mmenipa imani kubwa na mimi sitawaangusha. Nawashukuru sana, nisiseme mengi kwa sababu nimeemewa, lakini nawaahidi ushirikiano kwanza kwa mstahiki meya na mkurugenzi wetu ambaye kwa kipindi kifupi amefanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jitihada za kuunga mkono serikali ya awamu ya tano, serikali ya jembe kabisa, ambaye leo ni mwenyekiti wa SADC Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sisi kazi yetu kama wasaidizi wake ni kuhakikisha ilani ya chama inaendelea kutekelezwa kwa vitendo na Halmashauri ya Manispaa Ilala, na ninyi madiwani mmefanya hivyo wote bila kujali itikadi ya vyama vyenu. Na mimi niseme tutaendelea kushirikiana. Nawashukuru sana, kura nilizopata ni nyingi kwa idadi yetu tuliopiga kura siku ya leo. Ukiangalia Chama cha Mapinduzi, wajumbe waliokuja hapa walikuwa 28 tu, lakini zingine zimepigwa kwa mapenzi ya dhati kabisa mpaka tumepata hizo zilizoongezeka. Mimi naamini kwa sababu ya shughuli anazofanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndio maana nasema nawashukuru sana, na sisi sote tutaendelea kuwa pamoja. Nawashukuruni sana ndugu waandishi wa habari, ndugu watendaji, na uchaguzi wa leo umeenda vizuri kabisa. Nikitoka hapa nitaenda kuishukuru mizimu yetu ya nyumbani kwetu kule, hakukuwa na vurugu. Ina maana watu hao wamekubali kabisa kwamba hii leo ngoma ilikuwa lazima Chama cha Mapinduzi ibebe. Nawashukuruni sana Mheshimiwa Mstahiki Meya, na kushukuru sana kwa nafasi hii adhimu. Naomba niishie hapo. Asanteni sana.